Siku za karibuni tu hivi, na leo amekuja kuhudhuria album ya mwanadada mwenzake, kitu kizuri na tunapenda sana. Heshima yako kwanza mheshimiwa.
Salama mzima.
Sema kwanza tumefurahi kukuona na umependeza.
Asante. Nimefurahi pia, asante.
Na juzi tu umetoka kuzindua album, then leo tunaona umekuja katika album ya msanii mwenzako wa kike. Na ni kitu kizuri ambacho tumekuja kusupport siku hii ya leo. Ni kitu gani ambacho maybe unatarajia kuona katika utofauti kwenye album yako na album ambayo Lady Jaydee atakayoizindua leo?
Lady Jaydee ni msanii mzuri na kila mtu anajua hilo, ni dada yetu. Kwa naamini nategemea jambo zuri sana huko ndani. Yes.
Na ni moja kati ya album zake nyingi aliyo kuzitoa kipindi hicho. Labda yeye Madam Keisha kupitia Lady Jaydee tunajifunza nini hapo katika mziki, since ambapo yeye ameanza kutoa album yake na yeye akasema naye pia ni msanii wa kitambo sana.
Mimi najifunza vitu vingi sana. Najifunza uvumilivu wake, ujasiri wake. Lady Jaydee ni jasiri, ni mwanamke jasiri sana. Yani hatishwi na vizingiti vyovyote vile, anapita nyuzi zote. Kwa hiyo na vitu vingi sana vya kujifunza kwake. Yes.
Kuna kasumba inasema kwamba wasanii wa kike hawasapotiani sana Tanzania. Tumekuona leo pia umekuja kumsapoti msanii wa kike mwenzako. Hii kauli sasa tuiweke wapi? Ni sawa au labda ni maneno tu ya walimwengu?
Sio kweli. Sio kweli kabisa. Last time kwenye album yangu ulimuona alikuja Winnie, alikuja Gigy Money, alikuja, yeah, walikuja watu. Kwa hiyo sidhani kama hatusapotiani. Si kwamba tu hatuna ile ya kuonyesha na vitu kama hivyo, lakini tunasapotiana.
Ulisema tukitoa mziki pia umekuwa unaingiza hela sana. Ukitoa tu mziki na kazi zako nyingine na nyingine. Vipi kwenye mapato ya albamu yetu sasa ambayo umeiachia tu hivi karibuni?
Siwezi kusema hiyo.
Ah, jamani. Basi tujue streamers.
Yeah. Siwezi kusema. Si unajua unaweza kugoogle.
Ah, unajua ndio unayaona zaidi kuliko sisi.
Siwezi kusema. Basi siwezi kusema.
Ah.
Juzi nilishatoa streams 100,000 kwenye Boomplay peke yake. Kwa hiyo yes, yeah.
Congratulations. No.
Yeah.
Ni jambo limwengu.
Mimi nataka kuuliza kuhusiana na issue ya Babu Tale. Wewe ni pia ni kiongozi ambaye upo serikalini. So mheshimiwa nani ambaye anaongoza bunge alisema kwamba degree sasa hivi zinatolewa tu na watu na pia wengine wananunua. Though wewe kama ni mtu ambaye ulikuwa karibu sana na Babu Tale, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na shahada ambayo alipewa kule Marekani kuhusiana na mambo ya muziki? Sasa yeye the way alivyosema kwamba yeye anadili sana muziki na pia heshima akapewa hiyo shahada akapewa kwenye issue ya muziki. So wewe kama Keisha, kwa sababu upo karibu na Babu Tale, una kipi cha kuzungumza?
Kila mtu yuko sahihi kwa upande wake. Mheshimiwa Spika yuko sahihi na Babu Tale pia yuko sahihi. Sidhani kama nyinyi wote hamjui Babu Tale ametokea wapi na amesimamisha wasanii wangapi Tanzania hii na ameweza kudumu kwa muda mrefu sana kwenye hii game na bado ndo manager ambaye ana manage msanii wa kwanza Tanzania, msanii mkubwa Tanzania. Kwa hiyo kwa nafasi yake ana nafasi, kwa sababu mimi naamini kabisa kuwa recognized doesn't mean kwamba lazima uende shule na vitu kama hivyo. Kila mtu ana yake ya kuhustle. Yeye amehustle street, wengine wana hustle darasani. Kwa hiyo mimi naamini hivyo, lakini pia na speaker naye pia yuko sahihi kwa sababu siku hizi kuna watu wanataka tu hiyo heshima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba sidhani kama ni kitu kizuri, na kama alivyosema Babu Tale, Babu Tale yeye hakuwa amemaanisha kwamba yeye kwa sababu kwa mbunge ndo apate hiyo nafasi, hapana, kwa sababu ya kazi zake za sanaa. Yes. Kwa hiyo kila mtu yuko sahihi kwa upande wake.
Yes, kisha hivi karibuni mama ulifanya event yako kubwa na ilifana sana, lakini kama ulivyotueleza hapa ni kwamba kuna mmoja kati ya wasanii, msanii mkubwa Tanzania hakuonekana kwenye event yako.
Yes.
Ni kipi kilisababisha Diamond kutokuonekana siku ile ya jambo lako?
Ratiba zake.
Lakini alikuwa mwaliko.
Mwaliko alikuwa nao, yes.
Na pia ni kitu gani ambacho labda unakifeel kipindi umefanya kazi na Diamond Platnumz kipindi cha nyuma, though na pia kwenye albamu yako haja hakutokea, na kitu gani ambacho pia ulikuwa unakitamani angekuwepo kwenye albamu yako, though labda ungeuza sana album au labda ungetufafanulia kuhusiana na hiyo issue?
Uzuri mimi ndo msanii wa kwanza wa kike ambaye amefanya kazi solo na yani kazi yake mwenyewe na Diamond. Diamond ni msanii mkubwa na ana nafasi yake, hamna mtu anaweza kaignore hiyo. Yeah, lakini nashukuru mafanikio ya ile Event yalikuwa pia ni makubwa kwa sababu kuna wasanii wengine pia ambao pia ni wakubwa. Kwa hiyo whether yeye kuwepo au kutokuwepo haijaleta tofauti kubwa kiasi hicho, kwa sababu kama leo hii tunaizungumzia ile uzinduzi wa album, maana yake mmeona kwamba impact yake, si ndio? Kwa hiyo hata Diamond angekuwepo pia mngeizungumzia, na alikuwepo Alikiba mmeizungumzia. Kwa hiyo yeah, sio ni tofauti, yes.
Na pia impact ambayo pia umeipata kwenye hii album though kwenye mauzo, na nikasema kwamba mauzo yako yapo vipi kwenye hii album?
Nilishajibu tayari. Yes.
Sasa madam, tuko mwezi wa pili, tarehe 14 ni siku ya wapendanao. Labda tungeongea vijana wote ambao maybe sasa hivi wapo single au vijana ambao sasa hivi wanaenda katika mahusiano, wape neno tu vijana,
Niwape
wape neno vijana kuendelea tarehe 14.
ambao wako single? Siku ya wapenda nao haina maana ya kwamba wewe uwe single au uwe na mwanamke. Unaweza kumpenda yoyote yule ambaye yuko mbele yako au yupo kwenye maisha yako. Unaweza tu kuonyesha upendo hata kwa mtoto wako, unaweza kuonyesha upendo kwa mama yako, unaweza kuonyesha upendo kwa rafiki zako. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kuwa single hauwezi kusherehekea siku ya wapenda nao, kwa sababu upendo uko wa aina nyingi tofauti tofauti.
Basi madam, nikutakie Valentine njema.
Asanteni.
Shukrani.